Makampuni. Wewe kuna vinchi kama Kikuweti, kinchi kidogo kile, lizama makampuni na mashirika yaliyojaa kule. Na kila kipindi utasikia tunataka wafanyakazi 300 waende kule. Watu wafanya kazi hivi. Dubai ile kanchi kadogo tu. Sasa hii Tanzania ina mapori chungu mzima, tutashindwa kuleta watu. Wakafungua makampuni makubwa, wakafungua mashirika makubwa, vijana wetu wakapata ajira. Kwa sababu hawa vijana kuzagaa mtaani hawana kazi hawa. Hili ni zaidi ya nyuklia. Serikali ikae na watu wake liangalie hili. Iliangalie hili. Na hasa vijana wakikaa, baba yake kauza mashamba ili mwanawe asome apate choki degree. Anamaliza afya, anamaliza unesi kusomea, anamaliza ualimu, anamaliza sifani gani, anakuja kukaa benchi. Alafu akimtizama mtoto wa mheshimiwa kule, yeye ndo katibu mkuu, yeye ndo waziri, yule nani, huyu kajamba nani, yeye kakao, mtoto wa mkulima na mfugaji. Hili ni zaidi ya bomu, tuiangalie. Sasa nyika kazi yenu kugeuza tu, yule ni mtu wa siasa, shauri yenu. Hili somo, vijana hawana ajira. Wangekuwa na kazi za kuwashughulisha hawa alfajiri mpaka saa 3 za usiku, wako kiwandani wanabeba saruji huko, wanachimba mitaro, wasingetoka siku hiyo. Na akirudi kijana yuko wapi? Tabani, anajitupa huko. Tufanye cabinet ikae. Tanganyika ina mapori wale hajatumika. Waitwe. Tuache ile kuwekeza mtu mmoja mmoja tu. Wewe weka usafiri wa mabasi, si tumempa fulani. Kila mmoja ana haki baadaye ana uwezo. Uwezo kaika mtu mmoja wewe. Allah anasema innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu ana kawaida ya kupanda jeuri na kibri anapoona kajitosha. Wewe utampa mtu mmoja eti alete mchele peke yake, usu unampa kibri huyu. Kila mwenye uwezo wa kuingiza mchele nchini aingize. Kila mwenye uwezo maadamu atuletee chakula safi na salama, tunataka sisi afueni. Na kila mwenye uwezo wa kufungua viwanda hata 100 apewe nafasi hiyo. Tuondokane na ile share yangu ngapi? Share, tuachane nayo. Waingize watu bila ni hili ndio litatukomboa sisi vijana wetu hapa. Kutakuwa na taasisi nyingi, viwanda vitakuwa vikubwa sana, watu wataajiriwa, kiwanda kitaweza kikajengwa kikaajiri watu 3000. Kuna makampuni ya uvuvi, mameli ya uvuvi yakaingizwa. Tuache zile tamaa tamaa zile kwamba kila kitu mimi nisimamie, kila kitu mimi, anania ule umimi, mimi, mimi, sekta hii ya nani mimi, sekta hii ya fulani. Tuachane hiyo. Kuna watu 100 wanaweza kuleta kuingiza viwanda hapa waite. Kuna watu 100 wakaleta makampuni ya kuvua hapa, mameli ya uvuvi, wapewe nafasi tena bila ya mashuruti kwamba lazima share yangu fulani ni. Tuondokane nayo haya. Wallahu a'lam. Sasa ndugu zangu Waislamu.